Huyu bodybuilder ana siri nzito sana. Mwaka 1970 kuna jamaa alikuwa anaitwa Fred. Fred alikuwa ni mtu wa mazoezi na vilevile alishinda mashindano mengi sana ya mazoezi. Na ilipofika 1978 Fred alipata matatizo makubwa kiasi kwamba ikamshindwa kuendelea na kazi yake ya kutengeneza mwili au bodybuilder. Baada ya hapo akaamua baki nyumbani, ila baada ya siku zilivyoenda akaamua aje na idea ya kwenda kuiba benki. Mwaka 1978 akafanikiwa kuiba dola 75,000 benki, na baada ya hapo aliendelea kuishi maisha mazuri sana. Ila Fred hakuridhika kwa sababu alikuwa hana vyanzo vya mapato, akaamua aendelee na wizi, aibe benki nyingi zaidi. Baada ya hapo akakaa mwaka 1979 akaamua aende kuiba benki moja ambayo ilikuwa katikati ya mji. Fred alienda kuiba na alifanikiwa kama mpango wake ulivyokwenda. Alijiandaa vizuri na aliingia ndani ya benki ili kuiba pesa nyingi kwenye benki. Ila kuingia tu, kumbe walinzi walikuwa wamejipanga vizuri. Alivyotaka afanye shambulio, wakaweza kumvua maski yake na kumuona sura yake. Baada hapo Fred alivyokuwa maski imevuka, akaamua kimbilie nyumbani. Ila kukimbilia nyumbani, polisi walikuwa taarifa nayo, wakaanza kumfuatilia. Fred alikimbia mno, ila polisi waliendelea kumfuatilia na akaamua aje na mpango mwingine ambao wa kwenda kujirusha na kuiteketeza gari lake katikati ya daraja. Baada hapo alifanikiwa na alienda kujitupa kwenye daraja. Polisi walivyoshuka chini ya daraja hawakumuona Fred wala gari ya Fred tena. Fred alipotea.